Tumewaita hapa leo kwa lengo la kutangazia umma juu ya jukwaa hili la wanawake katika sekta ya fedha litakalofanyika mwezi Machi tarehe 25 mwaka huu katika ukumbi wa Mlimani City, na litafuatiwa na tuzo za wanawake katika sekta hii ya fedha, ikiwa na lengo la kutambua mchango wa wanawake waliofanya vizuri katika sekta hii kwa mwaka huu. Lakini jukwaa hili litajadili pia changamoto mbalimbali, lakini pia na fursa mbalimbali zilizoko katika sekta ya fedha na uongozi wa mwanamke katika sekta ya fedha. Dhima ya mwaka huu ni wanawake katika uongozi kwenye sekta ya fedha, ukizingatia nchi yetu ina rais mwanamke sasa hivi ambao ni uongozi wa juu kabisa katika nchi, lakini pia tumepata spika ambaye ni mwanamke, Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo jukwaa hili naona ni nafasi ya kipekee kabisa katika kukutana na kuzungumzia uongozi wa mwanamke katika sekta ya fedha.
Ambaye ni mwenyekiti wa jukwaa hili. Kwa jina naitwa Tusekelege Mwaikasu Jeune, ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Bankers Association au Umoja wa Mabenki Tanzania. Kwa kweli tunashukuru pia kwa kuwa sehemu ya hili jukwaa na kushiriki katika maandalizi yake, ambao sasa hivi tunaelekea ni mwaka wa 4. Hili jukwaa na dhima yake lilianza kuanzia 2018, lakini kwa mwaka jana tulishindwa kufanya kutokana na ongezeko la uviko, maambukizi ya uviko. Kwa hiyo tukaona tusogeze, na ndio maana saizi inakuwa ni mara ya 4. Kwa kweli tunashukuru hata walioanzisha hili wazo la kutambua mchango wa wanawake katika sekta ya fedha. Wote tunajua ni wachache, na especially kwenye banking sector ndio kabisa huwa wanahesabika kwamba kwenye uongozi wa juu kabisa wako wangapi. Naona kila mwandishi wa habari anawafahamu. Lakini lengo la foramu hii ni kutambua mchango wao katika uongozi, katika sekta ya fedha, lakini pia kuwapa moyo wale wengine ambao wako chini na wanatamani kufika pale. Kwa hiyo kama ambavyo alisema mwenyekiti, ni kutokana na hayo majadiliano yatakayokuwepo, ni sehemu ya kuwatia moyo hao wengine kwamba hii safari inawezekana. Huyu kapitia njia hii, lakini wewe utapitia njia hii.